Kumbukeni babu alikuwa na vitalu vya migodi ambavyo alikuwa amevinunua, lakini vile vitalu vilikuwa haviko chini ya yule ya mke mkubwa. Kwa hiyo na vile vitalu vilikuwa vina mgogoro hapa katikati, kama mnakumbuka, alikuwa anapishana sana na kina Rostam Aziz, mambo mengi mengi kama mnayajua. Sitaki kuongelea sana kwenye siasa kuwaingiza viongozi kwa sababu na wenyewe ni viongozi. Kwa hiyo akasaini ule mkataba, akabakia na vitalu vyake na some few companies ambavyo they were not making any benefits. Kwa hiyo babu akaja baadaye akaja akamuoa bibi, wakaenda kufungia ndoa wapi? Mauritius, kama mnavyokumbuka. Makubaliano yale yalikubaliwa, moja wapo aliambiwa afungie ndoa ya nchi, ambapo alikubali akaenda akafungia ndoa ya nchi nje, ndoa ya nchi. Lakini nilivyopata ufunkunyuku wa haraka haraka, ile ndoa ilikuwa show off tu kwa haraka haraka navyoambiwa na wanafamilia, kwa sababu babu hakuwahi kumpa talaka mke wa kwanza. Yule mke wa kwanza aliolewa na ndoa ya kanisani, mpo. Kwa hiyo hakuwahi kupewa talaka, waliseparate tu, lakini hakuwahi kuona talaka. Kwa hiyo kwa sasa hivi ndio maana unaambia mke wa mwenyekiti ndio, lakini yeye ndo alikuwa mke mkubwa, entitled for everything, kwa fukunyunyu za undani wa hiyo nani hii wa hiyo story. Kwa hiyo bibi wakati yuko na babu alikuwa na mahusiano na yule sasa kijana wa Elements, anapiga chini kwa chini. So unajua babu muda na umri na ulikuwa umekwenda, unajua wazee bwana, vitu vingine tusiwe waongo. Hata sisi ambao tuko na watu wazima, hivi vitu saa nyingine unapiga nje, lakini shuri tusikamatwe, shoga yangu, shuri tusijulikane. Basi familia especially watoto wa babu hawakumpenda kabisa bibie, walimkataa katu katu, walimuona yeye alikuja kama gold digger, kwa sababu alianza kudemand vitu ambavyo babu havikuwepo katika makubaliano yao. Kwa hiyo watoto wale walimpinga kabisa, wakasema we don't like you, we don't need you to be here with us. Umeona? Walivyoanza kumkataa bibie, bibie akawa block. Alivyo block wale watoto wakawa hawana access. Yani kama mimi nikubali labda mzee Temu akaoe, lakini bibi mdogo akatae niseme naenda kumuona baba yangu. Unaona eh? Kwa hiyo unaongea sana, sitaki kuulizwa maswali, naomba short messages ziwe fupi tafadhali, kwa sababu mnani distract, nasoma messages zenu huku naongea, okay? Na natoa warning, ukiendelea kuni distract na kublock. Na kuna wengine mabando yanaisha, naomba tuende na muda, muda ni wa kuzingatia. Kwa hiyo basi familia ya watoto wake walimkataa kabisa, wakajua kabisa huyu bibi amekuja kwa nia moja, kuchuma mali, chuma ulete. Kwa sababu unajua watoto wenyewe watoto wa mjini. Imagine mtoto wake wa kike anaitwa Regina, Regina mtoto wa mjini, Abdiel mtoto wa mjini. Kwa hiyo yani hata unafanya ushenzi wako, ufukunyuko wako, ufonkonyoko wako, walikuwa wanajua kila kitu. Na yule mzee huwezi kumdanganya kama ulikuwa unafanya ushenzi wako, alikuwa anajua na aelewa kila kitu. Basi hiyo kitu ikaenda, kulikuwa kuna tension kubwa sana katika upande wa watoto wa mke mkubwa na mke na huyu mke mdogo. Mama yule akamwambia tafuteni nyumba yenu muhamie mkae kwenu, sitaki mali zangu tulizogawana, nyumba yangu iwe kwangu na wewe utafute muhamie kwako. Kama mnakumbuka mzee alikuwa anakaa kuna nyumba hapa karibia na Selander Bridge, alihama akahamia kwenye nyumba nyingine ili bi mdogo aweze kukaa kule kwa amani. Lakini kuna baadhi ya majengo wamejigawanya. Basi ikaja issue ya baada ya kuolewa inabidi apelekwe ukweni ambao ni Uchagani. Ukweni kwa kawaida ya Kichaga lazima upelekwe ukaribishwe na mbege nyumbani and all that. Previously alikuwa hawezi kwenda ukweni kukaribishwa, kwa anaishia hotelini kwa sababu ile nyumba ya Machame ni nyumba ya mama aliyoshare, waliojenga pamoja na baba. Watoto walikataa bibi mdogo aende pale, kwa hiyo akawa anaishia hotelini. Kwa hiyo babu akaamua kujenga nyumba mpya baada ile Soronera, sio Sonsonera hoteli inaitwa nakumbuka, kwa juu ndo akajenga nyumba mpya. Kama kuna kipindi kama mnakumbuka, bibi alikuwa anaiflaunt sana ile nyumba, mara akapiga picha akakaa kwenye bathtub, anajishongodoa. Ile nyumba iko Machame, ndo babu akaamua kuijenga ili waweze kushukia pale, kwa sababu most of the time walikuwa wakienda Machame wanashukia hotelini ambapo ni kwa kaka yake na babu. Upo? Basi Mambo yakaenda we yakaenda. Kabla ya kifo cha Auntie Mercy kulikuwa kuna mikanganyiko ya Salinero. Asante sana Kemi Collection for telling me Salinero, yeah. Walikuwa wanakaa sana Salinero, ambao Salinero ndio hoteli ya kaka mtu, kama si kaka mtu mdogo mtu.
The story about
Basi walivyo
Cut. Excellent. You have not yet lost your magic.
Oh, come on, director.
His wife
Johari unakula kichambo, ngoja nimtoe, ana kierere huyu, ana nyege huyu, kwa sababu huyu mimi kama umeingia sasa hivi, hiyo ndio adabu. Kileta ujinga unatolewa. I'm very straight.
a strong
I'm very straight. Rebecca Tibasi gomuuliza Regina, hayo maswali naomba usiniulize sasa hivi. I'm talking, okay? You're my friend, I'm talking. I'm gonna do that.
How can you be so stubborn?
Okay?
fight to keep it alive.
All right?
If I had given you this
Naomba msini cut off. Kuna watu wana mabando yanakatika na umeme nasikia hakuna. Tuwaheshimu basi hao watu ambao hawana mabando. Okay? Ukini distract tu, I'm not joking, I'm gonna block you. Easy. Ehe. Salinero iko, kuna nyingine Machame, my dear. Acha ile ya nani, kuna nyingine kwa Machame nimeiona. Kwa hiyo basi kabla ya Auntie Mercy kifo kumkuta, nani bibie bi mdogo alianza vijembe, akaanza vijembe na baadhi ya screenshots ambazo nimetumiwa na wanafamilia nyingi tu. Alianza vijembe, unaona, akawa anampiga vijembe bi mkubwa kwamba yani kama anamsema. Umeona, watoto hawakupenda, especially watoto wa wale wakubwa hawakupenda jinsi wanavyomsema mama yao. Unajua kuna maneno unaweza ukaandika kabisa, unaona kabisa anamreflect mtu fulani, na kwa sababu kulikuwa kuna tension kutoka pande zote mbili, ulikuwa unajua kabisa yani anachokiandika kilikuwa kinamfocus mama yao. Akaanza vijembe kwa sababu alikuwa anataka share ya Coca-Cola. Alivyonyimwa ile share ya Coca-Cola without kujua kwamba ile share ya Coca-Cola ni ya Auntie Mercy na mume wake, lakini Auntie Mercy ndo main proprietor kwenye ile kampuni. Unaona eh? Kwa hiyo umechelewa kwa matatizo yako. I'm sorry. It's not my problem. Kwa hiyo kilichotokea sasa baada ya, ninasoma kwa sababu hizi notes nimeandika mwaka jana, so I need to reflect, eh? Mimi sio computer aki, sawa eh? I need to get my point right, sawa, kwa sababu wakati nahadisiwa mwaka jana nilipigiwa simu kabisa, kwa hiyo nilikuwa naandika chini. Kwa hiyo bibi alikuwa anataka percentage ya kampuni ya Coca-Cola, wakawa wamemnyima. Umeona eh? Wakawa wamemnyima, akaanza vijembe sasa, anampiga Auntie Mercy. Amempiga Auntie Mercy vijembe, amempiga marehemu vijembe, amempiga vijembe. Familia, they were mad, they just decided to keep quiet. They didn't want to show anything, but they were so mad about her. Okay? Ikaja kutokea wakati anampiga vijembe Auntie Mercy, babu alikujaga akaanguka. Na wapeni dondoo haraka haraka. Babu alianguka alianguka na stroke, aliangukia nyumbani. Alivyoanguka nyumbani, bibi huyu, bi mdogo huyu sasa, Bibi J, akamvutia chumbani badala ya kuita ambulance. Baada ya kuita ambulance, akamvutia chumbani. Hakuna first aid, hakuna cha dokta, hakuna chochote. Walioona ni wafanyakazi. Kwa hiyo wakampigia bi mkubwa ambaye ni Auntie Mercy akiwa hai kwamba babu ameanguka na ameingizwa chumbani, hakuna cha ambulance, hakuna cha dokta aliyepigiwa na hali yake sio nzuri. Sasa hatukujua motive kwa jinsi familia wanavyosema, hawakujua motive kwa nini bi mdogo alifanya hivyo baada ya babu kuanguka na kwenda kumvutia chumbani. Imagine mtu ameanguka na stroke, unaenda kumvutia chumbani. Kilichotokea, Auntie Mercy akaacha utofauti wake na mume wake, akachukua gari akaja akamchukua mumewe, akamkimbiza hospitali. Kumkimbiza hospitali kurecuperate hali ya yule mwanaume, na alivyotoka hospitali alimchukua akaenda akakaa naye nyumbani kwake. Nataka niwaambie ndio ujue kwamba this thing, kifo cha mke wake wa kwanza kimemuumiza ubaba. Akaenda kamlea mpaka aliporudi kwenye hali yake ya kawaida, ndo akarudi kwa bibi mdogo. Lakini hapo alikushapiga stroke, alikula mweleka stroke. Alipopiga stroke akamrudisha, akavutiwa chumbani, hakuna cha first aid, hakuna cha doctor, hakuna cha ambulance. Aliyetoa taarifa ni wale wasichana wakazi wa ndani. Kwa nini walitoa taarifa? Wasichana wakazi wa ndani, most of them walikuwa they don't get along with her kwa sababu she was, bibi mdogo alikuwa mkali sana.
Alikuwa mkali sana kwa wale wasichana.